Masagara, Masagara, bwana Masagara imekaa mbali. What game kwa leo?
Game gani?
Game ya Man United na Brentford.
Si nimewatch, nimemaliza. Si game ni yangu. Mbona nifuata game si ni yangu? Game ni ya Manchester United.
Yes.
Hata umeona penalty tumeacha penalty jamani. Bruno anataka kutuua na Amorim wake. Sasa ni mambo gani sasa tunataka kuambia maadui nini? Bruno amepewa penalty ya kuweka 2-2. Nitafute bao ya tatu anakataa. Anapatia goalkeeper jamani, ni mambo gani sasa? Lakini timu ni yangu, hata timu kama inataka niue niue. Hii timu napenda, ndio maana hata nilikuja kumaliza game. Hii game nimekuja kumaliza na nimemaliza mpaka 90 leo. Leo sijatoroka game. Tunataka kuona naipostia watu na after 90. Lakini ni sawa tu, game next. Hata sisi tuangalie game next ni gani wanakuja Old Trafford. Lakini leo sijui ni ile confidence tulikuwa nayo tukapiga the World Champions Chelsea, lakini sawa uzuri tulipiga Chelsea na Sesko akafunga. Mimi niko sawa.
Wangwana unacheka nini bwana?
Si kuna watu ambao waliweka Manchester kichwa ali kick off. Ali kick off tangu zalio mwana Manu kiwin. Umeona Mama Esther kiwin ali kick off. Haiwezekani. Watu ambao waliweka mshipi. Bwana hiyo mshipi mweke ingine bwana. Muweke bet ingine juu hapo kwa Manchester imesharibu. Ali kick off. Ali kick off mtu anapigwa bao tatu. Jensen anaingia anaweka bao. Bruno amekuwa amepatiwa penalty anauza. Lakini Jensen je, super sub anaweka bao ya tatu. Bwana Manchester hawezi win ali kick off. Na niliwaambia watasherehekea kupiga Chelsea. Lakini Brentford hawangepiga timu ya Arsenal. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Walai.
Wewe sasa vile umezoea tu.
Ameuza.
Vile umezoea. Hapo.
Back to factory settings. Tuliwaambia au Manchester United hakuna pahali wanaenda, hata walifurahia walipiga Chelsea na red card. Leo hakuna red card, leo Brighton ndio wamevaa red. Leo Brighton ndio wamevaa red, hakuna red card. Anyway, calculator boys walikuwa wanapiga panganga sana. Ati tutapiga hii Brentford, tuende juu ya Chelsea. Chelsea gani? Chelsea gani? Wewe.
Tulikuwa tunataka tupige ndio tukuje na comeback.
Masagara.
Yes.
Half time tumeona Man United imepigwa 2-1 na Brentford, eh?
Yes.
Hii game unaonaje?
Game itakuwa tamu second half.
Yes.
Hata tulikuwa tunataka wafunge hivyo, tukuje na comeback. Tumekaa sana bila kuja na comeback bana.
Mlikuwa mnataka?
Tulikuwa tunataka tupige ndio tukuje na comeback.
Yes.
Si ndio inafanyika sasa hii? Mambo iko sawa, mambo iko mukidi mukide.
Hii game to expect iishe ngapi?
3-2, si bora W imetoka hapa, nataka kujua imefungwa aje. Bora ni 3-2, 4-2.
Yes.
Si tuko sawa, tunataka W.
Uliosema bao mingi mingi.
Bao mingi mingi kwenda juu.
Yes.
Yes.
Sesko finally ameweka bao yake.
Sesko ameanza kuweka bao.
Una expect aweke bao ngapi kwa hii game?
Sesko leo nilikuwa nataka tu afunge mbili.
Yes.
Asianze kupea ule kijana wa barakoa pressure mingi sasa hivi.
Yes.
Afunge tu mbili juu sana Landbara dada atafunga mbili.
Mbona Brentford inawapiga mapema hivi?
Brentford hata hizo vitu ukiona hizo mabao ni mabao fani fani. Mabao zimetupata off guard.
Una blame nani? Ref ama players?
Hapo na blame tu mwenye nime blame hapo saa hizi ilikuwa nani? Nilikuwa ni Dalot. Kwanza ile bao nyingine, ile jamaa nyingine shade.
Yes.
Kupiga cross tena kupata jamaa. Goalkeeper amefanya kazi mingi, kazi mob leo.
Yes.
Hata ametusave bao zingekuwa mingi.
Tupatane full time basi.
Game inakuja hapa full time tuna win.
Sawa sawa.
3-2.
Haya.
Kijana tarumbeta imekuwaje?
Ai, inaitwa tactic. Tuliambia Maresca, ukienda usipigwe, ukipigwa watafuta coach. Tunataka huyu coach hivi. Akasema ni sawa vijana, waje tupakishe coach, furaha izidi kuwa mingi. Mani haiwezi piga mtu, hata wabebwe aje, wabebe mara ngapi? Mani haijipigia mtu, hawezi jipigia mtu. Walikuwa nadhani Brentford hadi watapewa red card dakika ya pili. Mlikuwa mnadhani Brentford watatolewa kadi dakika ya pili. Hakuna. Bruno Fernandes hata apewe pena haezi okoa team. Bwana Fernandes ni mmoja na ni Enzo World Cup winner. Enzo ni mjamo, Enzo ni mmoja na Club World Cup winner. Bwana Enzo Fernandez, huyo ndio Fernandes pekee. Juu wa mapena ni kupura tu, ati Man U win. Ipige nani? Timu ndogo.
Yaani hata English Premier League ndio tuko week 6. Lakini kiwango ambayo Bruno Fernandes anauza mapena. Yaani Bruno siku hizi anauza tu mapena bwana. Huyu kijana aliisha. Huyu kijana angechukua ile pesa ya sijui ya halal, angeenda huko. Hapa Manchester atauza penalty ngapi? Atauza penalty ngapi? Alafu nasikia mtu fulani anabora anamkopea na kijana kama Odegaard. Unakompea aje huyu muuzaji? Unakopea Bruno muuzaji? Anauza penalty ngapi? Game week 6 jamani. Mimi niliwaambia huyo Bruno muita sijui Captain Fantastic, sijui Magnifico, Bruno aliisha. Bruno na Manchester wako same WhatsApp group zote ziliisha kama bei ya kamisi bwana. Timu ni hii. Na ukiona ingine nyekundu, wajua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Bora tulipiga Chelsea, tuko sawa.
Yes.
Hiyo furaha ya Chelsea bado tuko nayo.
Masagara Junior.
Yes.
Man United ishapigwa na Brentford ya?
Yes.
Game umeonaje?
Game imekuwa sawa, lakini umeona players tunalaumu coach.
Yes.
Tunalaumu coach ili mambo gani? System kama imekataa achana nayo. Kuna watu huko Baindiri, ule gloves ni za Onana ule.
Yes.
Ule amebadilishiwa gloves sasa inakaa Onana.
Sema yote ikutoke, sema ikutoke.
Onana amembadilishia gloves zimekuwa zake.
Yes.
Sasa sisi tunataka kusema hivi sasa sisi tuko sawa, bora tulipiga Chelsea.
Yes.
Tuko sawa, hiyo furaha ya Chelsea bado tuko nayo.
Yeah.
Yes.
Tumeona Benjamin Sesko leo ameweka bao yake.
Hiyo ni kawaida. Leo ilikuwa lazima afunge. Lazima afunge. Leo amefungua ufunguo lakini imekuwa mbaya.
Yes.
Bruno ameuza pena. Tujui siku hizi nani aliroga Bruno wetu. Tujui nani aliroga Bruno wetu. Juu ni imekuwa mbaya siku hizi Bruno anatupa pena.
Yes.
Tunashangaa huyu ni Bruno. Huyu ni Bruno mgani huyu? Sijui ni Bruno ama Bruno aliiba.
Wewe kama fan wa Man United, unadhani Man United inafaa kufanyiwa nini ndio sasa ikuwe timu nzuri, ikuwe inaweza shinda kila game?
Sasa hivi kitu yoyote wanaweza fanya, sijui wa sack coach, si hatutaki kujua. Bora turudi huko tushinde game zetu.
So you're blaming the coach ama the players?
Coach Wote, coach na players. Coach kama system imekataa players, unaweka players pale hawafai kucheza.
So wafukuzwe wote, coach plus players.
Si wote, si hivyo. Coach aambiwe ka change system ama aende hivyo tu.
Okay, sawa.
Manchester. Mimi nilijua huwezi enda pale Brentford early kick off.
Yes.
2:30 PM. Nilikuwa najua hiyo game ingeisha mapema. Yes.
Man United imepigwa 3-1. Chelsea ikapigwa 3-1. Hizo game mbili umeonaje?
Number 1 naongelea Manchester United.
Yes.
Manchester. Mimi nilijua huwezi enda pale Brentford early kick off.
Yes.
2:30 PM. Nilikuwa najua hiyo game ingeisha mapema.
Yes.
Hata nilikuwa naambia watu wangu wenye wanasema tio Man United pigwa na Brentford. Nilikuwa naambia huyo mwenye amewekwa hapo mbele.
Yes.
Hata achukue Mbeumo. Hata achukue Wissa. Bado Brentford itapiga Manchester. Alafu kijana Jensen.
Yes.
Jensen akaingiza masa zake, super sub, akaweka bao ya tatu.
Yes.
Manchester akauliwa. Yes.
What about Chelsea now?
Chelsea nao wanakuanga hivyo. Mafans wa Chelsea hawajapatiwa red card.
Yes.
Na nimekuwa nika realize mafans wa Chelsea wakipatiwa red card wanaendelea kulia.
Mafans wa Chelsea, ma players wa Chelsea.
Ni mafans na maplayer. Wanapatiwa red card, wanalilia red card.
Yes. Yes.
Anyway, hakuna mtu ambaye aliingia game kama Koten. Si wewe ukicheza vibaya unapatiwa red card.
Exactly.
Na Chalobah alicheza vibaya akapatiwa Na Chalobah mbona nyoe dread?
red card.
Mimi nilijua dread kama Arsenal fan wa Gwena.
Yes.
Juu ya Szoboszlai.
Yes.
Chalobah ananyoa mbona?
Amenyoa labda juu alipigwa na Man U.
Amenyoa akili yote.
Yes.
Wakeko hapo akakanyaga mtu.
Yes. This game week Liverpool pia imepigwa.
Yakapatiwa red card.
Tumeona Real Madrid pale La Liga pia imepigwa. Ni nini what are your main talking points?
Sasa hii game ni ngumu. Sasa kama huwezi win game zako, wewe jua kuna mtu anataka kuwin.
Yes. Yes.
Real Madrid niliambia watu pia hawezi piga Atletico Madrid, juu alikuwa away.
Yes.
Metropolitano. Metropolitano unajua maneno za ule kijana anaitwa nani? Diego Simeone.
Yes.
Akamaliza kazi mapema 4-2.
Yes.
Tunafurahia sisi kama fan wa Barcelona.
Ati yo, hatuogopi ali kick off, ati Chelsea unadraw na Brentford. Mimi hata sitaki udraw na Brentford. Nataka upige. Piga. Siwe ni Man U mkubwa sana. Piga ndio Brentford. Hapo kwao ndio nilidraw na siko kwa Brentford. Piga, unataka na draw yangu. We piga. Bwana Man U iliisha. Hakuna timu hapa. Sisi mnafaa mtushukuru sana. The world should thank Chelsea. Tulijipigisha kimaksudi ndio kocha siende. Kocha kibaki. Tulikuwa tunajua hawezi jipigia hata mmoja. Hawezi jipigia hata timu moja. Ai, ati Man U ipige mtu. Bana Bruno, wachana kazi ya pena. Wachana na kazi ya pena. Tafuta kazi nyingine. Juizi pena, hata upewe 10, hautawahi beba timu nayo. Man U ni timu ndogo. Man U ni timu ndogo bwana.
Masagara, Tambula, Masagara, nani Masagara hapa sasa bwana? Mmeenda mna umepigwa.
Tumepigwa, nani amepigwa?
Simepigwa?
Nani amepigwa?
Nani amepigwa?
Si tulipiga Chelsea.
Sisi tulipiga World Champions.
Tulipiga, ukipiga World Champions.
Wewe ulipiga, wewe ulipiga Chelsea, wewe ulipiga Chelsea.
Sasa ni kuenjoy tu.
Sasa ni kujibamba, sisi tulipiga Chelsea, tuko tumetulia.
Sasa ni kujibamba.
Je, walikuwa unbeaten?
Hao ni nani sasa?
Tukawaribia.
Ukipiga Chelsea wewe uko na furaha.
Wewe tama tuende,
Tuachane na huyo.
Wewe umepigwa. Umepigwa.
Game itakuwa tamu second half.
Yes.
Hata tulikuwa tunataka wafunge hivyo, tukuje na comeback. Tumekaa sana bila kuja na comeback bana.
Mlikuwa mnataka?
Tulikuwa tunataka watupige ndio tukuje na comeback.
Yes.
Si ndio inafanyika sasa hii? Mambo iko sawa, mambo iko mukidi mukide.
Hii game to expect iishe ngapi?
3-2, si bora W imetoka hapa, nataka kujua imefungwa aje. Bora ni 3-2, 4-2.
Yes.
Si tuko sawa, tunataka W.
Uliosema bao mingi mingi.
Bao mingi mingi kwenda juu.
Yes.
Yes.
Sesko finally ameweka bao yake.
Sesko ameanza kuweka bao.
Una expect aweke bao ngapi kwa hii game?
Sesko leo nilikuwa nataka tu. Niko area.
Naona amepigwa na Brentford.
Ina shida, sisi tuko sawa. Yes.
Mafaso washaniulizia sana Masagara kwa wapi?
Niko area.
Naona amepigwa na Brentford.
Ina shida, sisi tuko sawa.
Yes.
Yes.
Hiyo game umeonaje wewe?
Ah, game imekuwa poa. I think hiyo penalty ndio ilifanya tuka lose focus. Hiyo penalty tungefunga, hiyo game tungeisha mapema sana.
Half time ulisema mnakuja na comeback ya 3-1.
Hiyo ndio comeback tulikuwa naongelea lakini imekataa.
Oh, ya kupigwa.
Ilikuwa comeback ya kufunga hiyo penalty na ikuwe bao nyingine ya tatu.
Yes.
So hiyo bao ya tatu ya Brentford wametushika off guard kama tulikuwa tumeendea kutafuta ya pili.
Yes.
Sasa ni venye Bruno leo ni mazee sijui shida nini. Hizo penalty nimesema aanze sasa kupea Sesko.
Simba humo.
Sesko aanze kufunga hizo ma penalty.
Yes.
Si ndio striker sasa.
Talking about Sesko, tumeona leo Sesko amefunga bao yake.
Raha kwangu sana, nasikia raha kwa moyo wangu. Ametusiwa, ameitwa majina. Oh, bench mi siwezi score. Oh, say Chelsea si nini, Benjamin si nani.
Yes.
Oh, Benjamin sitawahi score. Lakini ameamua.
Yes.
Na hata hiyo bao angejaribu, goalkeeper angejaribu kushika hiyo bao.
Yes.
Si head injury.
Manchester United.
Yes.
Brentford.
Yeah.
Players, Amorim. What are your main talking points?
Mimi kitu naweza sema ma players wetu mazee, alafu hiyo formation inatu expose vibaya.
Yes.
Hiyo formation ya 3-4-3 inatu expose mbaya sana.
Yes.
Inoma sasa itabidi it's high time now Amorim change ama zi.
Sisi mafans ndo tunaumia. Yaani kama kwanza mimi niliacha familia, nikaacha boyfriend, nikaacha raha za dunia ndo ni concentrate na Manchester United. Hii ndo hii inaniumiza back to back. Hatuwezi win two wins in a row. We cannot. Yani what's wrong with Manchester United? Tutakufa sasa. Ama tuliisha guys, ama Amorim aende. Hizi ni maformation gani za matakataka anatuletea? Brentford ni timu ya kutupiga.
Hizi ni gani bwana coach bwana hataki kutupatia goalkeeper tulinunua. Kwani Lammens tulinunua ya nini? Ni kazi gani tulimleta Manchester United? Sisi tulimleta tusaidie. Juu goalkeeper mwingine tena ameanza zake. Hata kama imesave lakini hizo bao gani zinaingia? Bao gani unafunga sijui kutoka wapi sijui wapi? Bao gani hizo? Eh? Ah, hapana huyu pia hapana. Tuletee huyu goalkeeper tulinunua. Si Lammens ndio goalkeeper tulibuy. Atusaidie. Huyu mwingine tumeletewa huyu hapana kitu. Ah, huyu si nani Altay Bayindir tena. Ameanza kukua vitu za Onana, ameanza kukopi Onana. Ni kama glove anatumia ya Onana bado. Ule anatumia glove ya Onana, Onana aliweka glove yake kwa dressing room. Ya nini? Ya nini? Next game nataka Senne Lammens. Senne Lammens. Aanze bwana. Nini mambo gani? Ah.
Masagara. Bwana Masagara walimuita bench, mimi siwezi score. Alifanya nini tena leo?
Ah, si bench miss hizi score, anaitwa Benjamin Sesko, ameanza kuscore. Niliwaambia hawezi kaa sana. Niliwaambia hii game ya Brentford lazima aweke bao. Mimi sitaki kujua story na lose. Mimi nilikuwa nakuja kusupport striker wangu mwenye nilibuy na pesa mingi. Benjamin Sesko. Benjamin Sesko. Ameweka bao yake sasa, account amefungua. Sasa mwenye yako next. Mwenye yako next. Kama unakuja kupata Man U, weka gunia mabao juu ile shot on target, umeona hizo mashot. Inga, goalkeeper kata inga. Ya tanda anasema sasa hii. Hii ukipanda wingia round ndani upotee nayo. Si ameweka ile ni missile. Ni missile. Wewe ati oh, huyo kijana wa barakoa, huyo Benjamin Sesko anamaliza.
Tumepigwa na Brentford, lakini kitu muhimu hapo ni ati Benjamin Sesko amefunga bao yake ya kwanza. Hiyo ni kumaanisha hii season anamaliza na mabao 45. Golden Boot tupewe mapema tujiekee. Hatuwezi piga kila team. Tutoke kupiga Chelsea na tupige Brentford. We win when we want and we lose when we want. Leo tulikuwa tunataka hiyo win. Tulikuwa tunataka Brentford wachukue hizo points 3 wakiwa kwao nyumbani, ndo next game tukiwa na Sunderland tuwapige 7.
Bruno bana, Bruno.
Ah, si Sesko amefunga.
Bruno.
Si Sesko amefunga. Si Sesko amefunga. Hiyo ndio tulikuwa tunataka tu Sesko afunge. Mambo mengine hatutaki kujua. Tunataka tu Sesko afunge. Eh? Nataka kuambia Brentford tulikuwa tumeongea hivi. Brentford mnatusaidia Mbeumo lakini mnataka kutuua. Mambo gani hii sasa? Tutajificha wapi? Lakini obvious tunajua team next atatupia furaha. Sasa hii Mbeumo hatuki kwa hivi bana. Sesko uzuri amefunga, wewe mseme Sesko siwezi score hizi funga. Uzuri amefunga. Nataka kuambia hivi hao na sijifichi bana, acha kurekodi.
Ati Amorim after game ya Chelsea aliambia kila mtu ati hiyo ndio turning point. Ati game ya Chelsea ya red card, ati hiyo ndio turning point ya Manchester United. Tuliwaambia hapo hakuna coach, kazi ni kupiga maluku, hakuna tactics, hakuna akili. Anyway, mimi nilisikia Bryan Mbeumo alienda timu kubwa. Kwani timu kubwa ni gani hapa? Timu kubwa ni Brentford ama Manchester United? Au Manchester United hawawezi mpira, hawawezi, maybe wajaribu rugby. Juu hapa pahali imefika sasa. Hapa pahali imefika, imekaa mbaya.
Half time Manchester United na tunakimbizwa kama gari za miraa. Bora Benjamin Sesko amefunga, hata wai itwa Benjamin siwezi score. Na half time inakuja na obviously mnajua who are the kings of comeback. Lazima niwakumbushe, si ni sisi. Mmeona kama Bruno amefunga, si Mainoo ataingia na si atafunga, alafu Delight amalizie pale mwisho. We are winning hapa, tunashinda na bado Bryan Mbeumo ataweka yake msafi. Anaitwa Benjamin Sesko, ndo tumeanza sasa. Tumeanza na bado game ni 90. Anafunga zingine mbili. Ongojeni. Benjamin Sesko, Sesko mwenyewe. Competition yetu ni nani? Haaland. Ai, Golden Boot tuwekewe mapema.
Black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Washe fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.